Tuoni Dimpoz akiwa kwenye relationship, labda Dimpoz kuingia kwenye ndoa and stuff like that.
Who said I'm not in a relationship?
Lakini au expose kwenye mitandao na umesema mitandao inaweza ka display kila kitu, and that has been for so long now.
Sasa unajua nini? Kwa sababu kila siku naona kwenye mitandao na I can see the pressure ambayo watu pia wana expose mahusiano kwenye mitandao. Once vitu vinapoenda kushoto na kulia, ndo unaanza kutuandikia macaption, waraka, mara umeposti status, madongo mengi nini.
Waraka.
Sasa naona hii yote yani. Alafu pia unakutana, unajua tuko katika dunia ambayo mashabiki pia wana kama mamlaka kwetu, kama wanatu own, kama wanatuendesha wanafanya.
Wanaendesha, wanatuendesha.
Kwa hiyo unakuta pia wanakuingilia mpaka kwenye maisha yako binafsi. Mwisho wa siku utajikuta unabishana nao. Umeelewa?
Unatoka kwenye focus.
Leo hii mfano wakijua labda una date na mtu ana uwezo. Let's say kwa wanawake, mtu ana date na mtu ambaye ana uwezo. Kesho na kesho kutwa, hata kama mmeachana na umechoka, labda ulikuwa unanyanyasika una nini, umeamua ku move on. Wakikuona umechange lifestyle kidogo, wanawake labda au kwenye mtu anaweza karizika, ameamua ku move on, ajali tena kaacha mali, kaamua kuishi maisha yake tu ya kawaida.
Simple tu.
Lakini hapo hapo utasikia mtu anakuja pale sasa, ndio unaona wanaanza
Panda kichwa.
kukuanza kukuattack, utasikia ushaachwa, umechoka sasa eh? Wakati huo ukweli wewe unaujua kwamba mimi sijaachwa jamani, mimi nimemwacha, you understand?
Nimemwacha.
So unapelekea dada zetu sometime wanapata depression na nini nini, kwa sababu ya ile kuna mtu tu kumbe kakaa huyo mtu mwenyewe mahusiano yenyewe hana.
Of course.
Na vilishampiga huko hatari.
Yeye mwenyewe wewe una afadhali kuliko yeye.
Yani wewe una afadhali mara 5,000. So hiyo mimi kidogo ikaniogopesha, nikaona kuna umuhimu sometime wa vitu vingine
Mahusiano kuyaweka
kuyaweka kwenye nani.
kwenye mitandao.
Lakini last time.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo.
Wewe hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.